Hello guys, mambo vipi? I hope wote mko poa. So welcome to my channel. Kama wewe ni mgeni, jina langu mimi naitwa Leyla na ninakuomba usubscribe kwenye channel yangu ili uweze ku receive notification in case nimeposti something new. Please guys, leo nataka kuelezea kitu ambacho ni muhimu sana kwa sisi wadada ambacho tunapitia, ambao tunataka kutoka kwenye nywele natural kwenda kwenye nywele ya dawa. I mean natural hair to relaxed hair. Tuna struggle kitu gani? Tuna struggle kujua ni dawa gani ya nywele ambayo tunatakiwa kuweka kwenye nywele zetu, ni namna gani ya kutunza nywele zetu za dawa, na ni kitu gani cha kufanya ili nywele yako ya dawa isiwe nyekundu na isikatike sana wakati baada ya wewe kuweka dawa. So guys, twende tukaangalie video kamili ili tuweze kujifunza vizuri na kwa uhakika zaidi.
Kwanza kabisa kwa watu wenye nywele laini na nyembamba. Guys, nyie watu wenye nywele laini inabidi mtumie relaxer ambayo haina nguvu sana. Mfano wa relaxer hiyo ni kwa mfano unaweza kutumia kama hii hapo juu, Just For Me. Hiyo ni kwa ajili ya watoto lakini inamfaa
hata mtu mzima inamfaa pia. Kuna Dark and Lovely for Kids Relaxer, Mizani Butter Blend for Fine Hair. Pia mtu mwenye nywele laini na nyembamba unaweza kutumia. Yaani kama nywele yako haijajaa ni laini nyepesi, usitumie dawa yenye nguvu sana. Tumia mfano wa dawa hizo, ni nzuri na zitakufaa vizuri kabisa.
Watu wenye nywele laini inatakiwa mtake into consideration hiki kitu, ni very very important. Nywele yako ikiwa laini usije ukaweka dawa yenye nguvu sana. Ndio maana unakuta mtu ameweka dawa leo, after mwezi mmoja miezi miwili nywele imepukutika yote imeisha. Na.
Kwa watu wenye nywele ngumu, unakuta mtu nywele yake ni ngumu afu nyingi sana na imejaa. Kama kichwa chako sio sensitive, unatakiwa utumie dawa ambayo ni super super yenye nguvu sana, ambayo inaweza kurekebisha nywele yako na kuilainisha vizuri. Mfano wa dawa hizo kuna hiyo hapo ambayo inaitwa Dark and Lovely Super Relaxer. Ukipata olive oil unatakiwa utafute ile imeandikwa No Lye Relaxer ina extra strength.
ambayo
Olive oil husaidia kwenye masuala ya unyevu, kwa hiyo ni nzuri sana kwa nywele ngumu na
dawa ambayo ni nzuri na ni ya kitaalamu ambayo inaitwa Mizani Butter Blend Relaxer. Hii ni nzuri sana kwa nywele ngumu na kavu.
Alafu pia kuna Mega Growth, nayo ni nzuri sana sana kwa watu wenye nywele ngumu na kavu. Tafuta Mega Growth ambayo imeandikwa super, hiyo ndo itakufaa. Lakini ukichagua regular ndo baadaye utapaka kidogo, baada ya muda mambo yanarudi vile vile.
Kina sisi pia inabidi tu consider hicho kitu, ni muhimu sana. Nywele ngumu na nyingi na iliyojaa inabidi tuweke dawa ya super. Sasa unakuta mtu ana nywele ngumu imejaa, then anaenda kuweka dawa regular au anaenda kuweka dawa ya I mean dawa ya mtu mwenye nywele laini, which is inakufanya unaweka dawa, nywele yako utaona ina dawa after pale kuweka dawa. After wiki moja au mbili unaona nywele imerudi vile vile, haina dawa hata kidogo. Usifanye hivyo jamani. Consider the requirements za nywele zako before hujaweka dawa.
Kwa wale ambao nywele yao unakuta sio laini sana na sio ngumu sana, yani ipo kati kwa kati, nyie dawa nzuri kabisa ambayo mnaweza kutumia, mfano wa dawa hiyo ni ile
TCB Naturals No Lye Relaxer. Zimeandikwa hivyo, ni nzuri sana.
No Lye Relaxer. Hiyo ni nzuri sana kwa sababu ina mafuta ya nazi na ina shea butter. Kwa hiyo inaweza kukusaidia katika kulainisha nywele yako vizuri. Dawa nyingine, kuna dawa inaitwa Motion Classic Relaxer. Ni nzuri sana, inalainisha nywele
Bila kukata nywele yako. Na kuna Dark and Lovely Regular Strength. Ukienda jamani, uliza this is regular au super. Ukiona ni regular pia unaweza ukatumia kwa mtu ambaye nywele yake ni ya kawaida, sio laini wala sio ngumu. The same goes to Mega Growth, unaweza ukaitumia pia, lakini tafuta ambayo imeandikwa regular, sio super strength.
Vipenzi vyangu wenye ngozi ya kichwa very nyeti, nyie sasa ndo watu ambao mpo kwenye special case. Unaweza kuwa una nywele ngumu lakini ngozi yako ya kichwa ni very sensitive. Kidogo unaumia, kidogo unaungua. Unafanyaje sasa ukiwa hivyo? Unatakiwa ufanyaje? Lazima ujitahidi utumie tu dawa zile ambazo zinakuwa sio chungu sana, ambazo hazina sodium hydroxide. Sijasoma sana science, lakini ukisoma pale kwenye boksi la dawa utaona hii inayo au hii haina. Epuka sana kutumia dawa hiyo kwa sababu inaweza kukusababisha maumivu. Ndio vile unakuta mtu ameweza kuweka dawa kichwa kizima kimeungua, hata uonei tena raha ya dawa yenyewe. Ukichana kidogo unaumia. Inakuwa sio vizuri. Consider hicho kitu ni very very muhimu.
Watu wenye ngozi nyeti ya kichwa mnatakiwa kupaka olive oil No Lye Relaxer yenye normal strength, utaona pale imeandikwa. Pia kuna Soft and Beautiful Botanical Relaxer. Hii ni nzuri sana kwa sababu ina mimea ya asili na haina makemikali. Kuna Dark and Lovely No Lye Relaxer ambayo ina aloe vera, na mnajua kabisa aloe vera inasaidia kupunguza kuchoma. Mega haifai kwenye hili kundi la watu wenye vichwa, ngozi za kichwa sensitive.
Kabla hujapaka dawa, unatakiwa upake mafuta mazito kwenye ngozi yako ya kichwa kabla haujaweka dawa.
Pili, usisubiri mpaka nywele ianze kuungua. Amini ngozi ya kichwa iungue ndo uoshe. Osha kabla ngozi yako ya kichwa haijaanza kuungua, kwa sababu utapata madonda mpenzi wangu. Yaani ni very much unquenchable kupata vidonda kama ukichelewa sana kuosha nywele yako. Na kingine cha muhimu zaidi, unatakiwa uweke dawa kwenye nywele ambayo haina dawa. Mfano kama mimi hapa, ukiangalia nywele zangu huku chini zimeanza kuota. So nikiweka dawa natakiwa niweke dawa kwenye nywele hizi zilizoota tu na sio hizi za huku. Ukiweka na za huku ndio unakuta nywele mtu baadaye inapukutika yote inaisha, which is not cool at all. Guys, my people, nadhani mtajikuwa tumejifunza na tumeelewa na tunaona namna gani ya kufanya na vitu gani tunatakiwa kufanya kwa sisi ambao nywele zetu tumeshaamua kutoka kwenda kwenye relaxed hair, kwa natural hair. Na I salute you guys. You guys mna deserve congratulations. You guys mna deserve respect, kwa sababu nywele natural jamaa si mchezo, especially kwa sisi ambao nywele zetu ni nyingi na ngumu. Ha, zinakuwa kuchana ni mtihani. Anyways guys, I hope mmeenjoy somo la leo na naomba muendelee kusubscribe, mshare this video, mcomment na yeah, stay with me. Nawapenda. Till next time. Bye guys.